Naam, mtazamaji wa GLTV, tunapata nafasi ya kuzungumza na staff wa Global Education Link tawi la Dodoma ambaye naye amepata nafasi ya kufika hapa Dar es Salaam kwa ajili ya maonesho haya ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji?
Kwa majina naitwa Faraja Molel, ni marketing officer kutoka Dodoma branch na nimekuja Dar es Salaam kwenye maonyesho haya makubwa ya TCU na tupo hapa tokea Jumatatu ya wiki hii tarehe 17 na tutakuwepo hapa mpaka tarehe 22 siku ya Jumamosi kwa ajili ya kuwahudumia wanafunzi na wazazi mbalimbali watakaokuwa wanahitaji huduma za kwenda kusoma vyuo vikuu vya nje ya nchi.
Sawa sawa. Naona hapa ulipo pameandikwa Study in India, naona CT University. Hebu tueleze nini kinafanyika hapa hasa?
Okay, hichi ni chuo ambacho kinapatikana India, kinaitwa CT University. Vile vile tuna vyuo vingi, apart from CT University, tuna vyuo vingine vingi ikiwemo Sharda University, tuna LPU University, MMU, Chandigarh. Apart from vyuo vinavyotoka India, pia tuna vyuo vilivyotoka nchi nyingine kama tuna vyuo vya Uturuki, kuna vyuo vya Cyprus, kuna representative wa vyuo vya UK. So nichukue nafasi hii kuwakaribisha wazazi, wanafunzi na wadau mbalimbali wenye uhitaji wa kuwasomesha watoto nje, kwa sababu tunatoa ushauri wa kozi gani za kusoma kutokana na ufaulu. Vile vile tunatoa admission za hapo kwa hapo kwa wanafunzi ambao watakuwa tayari kwenda kusoma vyuo vya nje. Hivyo nachukua nafasi hii kuendelea kuwakaribisha wazazi na wanafunzi kwenye maonyesho haya yaliyopo Mnazi Mmoja. Hivyo nichukue nafasi hii kuendelea kuwakumbusha wanafunzi na wazazi kuhudhuria katika mabanda yetu yaliyopo hapa Mnazi Mmoja kwa ajili ya kupata huduma za kusoma vyuo vya nje. Vile vile baada ya maonyesho haya yanayotarajia kuisha kesho, tutaendelea kutoa admission na ushauri katika ofisi zetu zilizopo hapa Dar es Salaam, VETA ya Chang'ombe. Hivyo wazazi, wanafunzi na watu wote mnakaribishwa katika ofisi zetu kwa ajili ya kupata ushauri na huduma mbalimbali za kusoma nje.
Mimi nikushukuru sana, nikutakie kazi njema.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa GLTV, baki na sisi kwa taarifa mbalimbali zinazohusu elimu.